Sisi kama wanajeshi wa Goma tumesikitika sana juu ya wenzetu kupoteza maisha katika uwanja wa vita. Sasa tunaomba rai kwa watu wa Goma watusapoti, kwa sababu hichi tunachokifanya ndani ya ukanda wa Goma ni kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi wa Kongo. Serikali imechukua hati ya kumkamata kiongozi wetu mkuu Naga, lakini hawamtendei haki kiongozi wetu. Mpaka sasa hivi tumepoteza wanajeshi 124, wanajeshi ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kuipigania Goma. Tumepoteza hao wanajeshi, tuko tuna machungu ndani, tuko tuna huzuni mkubwa kwa sababu ya kupoteza wenzetu ambao tulikuwa tupo pamoja katika kupigania maslahi ya Goma.
Nina swali kidogo mara moja hapo, samahani nikuingilie. Hayo mauaji ya wanajeshi wenzenu katika kikundi chenu hicho yametekelezwa na wanajeshi wa Kongo au wanajeshi kutoka wapi ambao walikuwa mlikipigana nao?
Haya mauaji usiku wa leo, Uni pamoja na wanajeshi wote ambao wana Uni Nation waliungana kwa ajili ya kuja kutushambulia katika kambi yetu. Kwa hiyo walipokuja kutushambulia, kwa sababu sisi tulikuwa tumerelax tukifikiri vita imeisha, kwa sababu mji wote tumeukamata, walikuja kutushambulia na wenzetu ambapo wanajaribu kutetea ngome, ndipo wakashambuliwa wanajeshi 124.
Mimi kwa akili haraka haraka nawaza kwa nini wanashambulia? Wana mawazo au wana mitazamo mbalimbali katika akili zao, na huenda kati ya kitu ambacho wanakiwaza ni kwamba M23 ni watu wabaya na waovu. Mimi nawaza ni kwa nini msingetumia makubaliano aidha katika United Nations Organizations kwamba mkawa recognized wakawafahamu ili mkaweze kupigania haki ya Kongo katika kiuhalali na sio kuwachukulia kama maadui.
Sisi wanapigana na sisi, wanatushuti risasi kwa sababu ya kutetea serikali ya Tshisekedi. Sasa kama wao wameungana kwa ajili ya kutetea serikali hii ambayo tuliingia nayo makubaliano mara ya kwanza, lakini makubaliano ambayo mara ya kwanza tuliingia hawakuweza kuyafanya. Na ndio maana sisi tukaingia kwa mututu ya silaha na bunduki ili tuweze kuipigania Goma ambayo ina madini mengi.
Sasa amuoni kwa kutumia mitutu na silaha, vyombo vya moto mmeharibu miundombinu. Juzi nimeona daraja la kuunganisha Goma na ule mji mdogo limebomolewa, lakini pia watu wamepoteza makazi yao. Amuoni kwamba imekuwa ni riski kubwa katika nchi ya Kongo na watu wake?
Ni kweli riski ipo, lakini sasa tunafanyaje kama watu wanataka kutufukuza hapa? Kwa hiyo sisi ni lazima tupiganie hii Goma kwa kumwaga damu. Damu inayomwagika hapa mjini Goma ni damu mingi sana. Na damu inayomwagika hapa mjini kama ni mingi sana, je, damu na madaraja, damu na miundombinu ambayo imetengenezwa kwa fedha ndogo sana ya Kikongo. Hiyo sisi Goma tukiishika hii Goma ndani ya miezi michache tu hapa ni kama Ufaransa. Na ndio maana sisi tunahitaji kukamata hii Goma ili tupiganie haki yetu, ili tupiganie haki ya Wakongo.
Ndio. Unajua mahitaji ya watu wengi wa hapa Kongo, yani swali lao kubwa vichwani mwao, mnadai kwamba mnapigania haki za Wakongo. Sasa utapiganiaje haki ya mtu ambaye bado unapoteza makazi yake? Mnawaua, tumeona watu mtandaoni wanauawa pengine bila hatia na wanajeshi kutoka katika M23 yenu katika kikundi chenu hiki. Unawezaje ukawashawishi watu kwamba nyie ni watu wema ili hali mnayoyatenda yanahuzunisha watu wa Kongo na dunia kwa ujumla?
Sisi kwanza nitoe tu taarifa kwamba sisi hatui watu, ila sisi tunaichukia serikali hii ambayo iko madarakani ndani ya mji huu wa Goma. Hao watu wanaouliwa wanauliwa na serikali yenyewe, na ndio maana sisi tunapewa tu kama kesi. Sisi hatui watu kwa sababu sisi tunatetea maslahi ya watu wa Goma ndani ya Kongo.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatui watu au watu wanaouliwa labda wengine wanaokimbia au makazi mnasema, au wanakimbia kwa sababu ya hofu, kwa sababu serikali ikija hapa katika huu mji inapiga risasi ili sisi tuweze kumove tuingie ndani ya forest. Lakini sisi ndani ya forest hatutaki, tunataka mji tuukamate, migodi hiyo ambayo serikali imempatia Mfaransa sisi ndio tuikamate.
Aha, sasa kwa nini msingeenda moja kwa moja central government? Mkaenda kabisa serikalini ndiko mkafanya mapinduzi badala ya kuvamia mji, kwa sababu tayari saizi wananchi wa Goma biashara haiendelei, masoko yamefungwa, hakuna kitu chochote kinaendelea. Kote mmekamata. Hamuoni kwamba ni riski kubwa kwa watu ambao walikuwa wanaishi pengine kwa kutegemea biashara?
Sisi hiyo yote hatuangalii. Tushaongea na serikali ambayo ipo hapa ndani ya Goma kwamba jamani, migodi na dhahabu zote ni za watu wa hapa Kongo. Kwa tunaomba hii madini inufaishe watu wa Kongo, lakini serikali haijaweza kutusikiliza, inamsikiliza sana Mfaransa. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua tuingie kwa mtutu ya bunduki, ambaye anaondoka aondoke, atakuja kurudi nchi itapokuwa na amani.
Kweli.
Kwa sababu hatuwezi tukawa tunabembelezana kila siku.
Na sasa hivi hatua labda mmefikia wapi katika kuhakikisha kwamba amani ya Kongo inakaa sawa, lakini pia na nyie mnachokitafuta mnakipata?
Kama ambavyo unaona mji ipo kimya, mji imetulia, mji ina amani, licha ya kwamba serikali bado imeendelea kupiga mtutu ya bunduki, mnapiga baruti, umeelewa? Licha ya kwamba sisi wenyewe ambao tupo tumeingia hapa ndani ya Goma tuna haki zetu zile za haki ya binadamu, kwamba haki ya binadamu inasema kwamba wasitushushe risasi. Lakini juzi tumepoteza wanajeshi 124 kwa sababu tayari serikali ya hapa mjini Goma wameomba hati ya kimataifa ili sisi tuweze kupigwa risasi. Sisi tupo tayari kufa katika huu mji wa Goma, tupo kwa ajili ya kupigana ili tuweze kutetea maslahi ya Kongo. Kwa hiyo mji tumeikamata kama ambavyo umeona ipo kimya. Hakuna mwananchi ambaye yupo hapa kwa sababu wote kwa ajili ya kuogopa usalama wao. Wengine wamekimbia mipakani kidogo, lakini sisi tutapoacha kushuti na serikali itapoacha kushuti ili sisi tuweze kumiliki hii migodi ya dhahabu, migodi ya cobalt, migodi ya tungsten, tutaweza kuondoka hapa na wananchi watakuwa wanakaa.
Na kiufupi labda ni kuingilia maongezi kidogo. Worldwide watu wengi kidunia wanajua M23 ni watu waasi. Yaani mnaitwa kundi la waasi kwamba mmeasi.
Wazi.
Sawa? Na kiufupi juzi tumesikia interview wakijaribu kutoa maelezo kuhusiana na kikundi chenu kwamba ni kikundi cha ajabu sana. Hamtaki kujulikana mlikoishi nyie. Mnatokea kwenye matukio ya uhalifu kama haya. Hamuoni kwamba mnaenda kuatilia watu, mnaendelea kuatilia watu mashaka kwamba waendelee?